Kampuni ya mawasiliano ya Tigo Tanzania ambayo leo hii tarehe 26 mwezi wa 11 Novemba mwaka 2024 imetangaza kubadili jina lake kutoka kwa Tigo na kuitwa jina jipya la Yas, ambapo kampuni ya Yas ambayo zamani ikitambulika kama Tigo imetangaza mabadiliko ya jina lake kwenye bidhaa yake ya Tigo Pesa ambayo kuanzia leo hii itakuwa ikiitwa Mixx by Yas. Mabadiliko hayo yametangazwa na uongozi wa kampuni hiyo katika hafla fupi iliyofanyika jijini Dar es Salaam leo mchana, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Jerry Silaa. Na hii sio mara ya kwanza kwa kampuni hii kubadilisha jina lake katika miaka yake yote 30 ya utoaji wa huduma za mawasiliano nchini Tanzania, ambapo awali ilikuwa ikitambulika Mobile Bus na baadaye kubadilishwa jina kutoka Mobile na kwa Tigo, na kwa sasa inafahamika kwa jina la Yas kutoka kwa Tigo. Na kwa sasa hivi ukitembelea peji mbalimbali za mtandao wa mawasiliano wa Yas ambao zamani ikitambulika kama Tigo, utaona jinsi ambavyo ametangaza mabadiliko hayo, lakini pia utaona kuna logo mpya ambayo imeweza kuitambulisha ambayo ikionyesha jina la Yas ambalo litakuwa ni jina jipya la kampuni hii ya mawasiliano. Na kama ambavyo unaiona logo mpya kwenye picha hapo, ni logo ambayo haina mambo mengi, na kama jinsi ambavyo inaonekana kwenye muonekano wake inaonyesha jina halisi ya kampuni hiyo jinsi ambavyo inaitwa. Lakini pia vile vile kama wewe ni mteja wa kampuni ya Yas ambayo zamani ikitambulika kwa jina la Tigo, bila shaka umeweza kupokea taarifa hii ya mabadiliko haya ambayo yamefanyika leo hii. Lakini pia kama wewe ni mteja wa kampuni ya Yas ambayo zamani ikitambulika kwa jina la Tigo, ningependa kupokea maoni yako kuhusiana na mabadiliko haya. Kwako wewe haya mabadiliko umeyapokeaje? Lakini pia mabadiliko haya yanaweza kuathiri jambo lolote kama mteja, ama kwako wewe haitakuathiri jambo lolote? Ningependa kupokea maoni yako kupitia section comment, lakini pia usiache kuendelea kusalia na Mshindo TV kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali kila siku na kila wakati.